Jux na Diamond ni kama wameleta balaa lingine hivi kwenye Bongo Flava hapa Tanzania baada ya usiku wa kuamkia leo kuachia ngoma mpya kabisa ambayo inaitwa Ololufemi, ngoma ambayo Jux amemshirikisha Diamond Platnumz kwa mara nyingine. Sasa ngoma hii bwana imepokelewa vizuri sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa hasa Instagram, baada ya watu wengi kuweza kukubali combination yao. Na ikumbukwe tu waliweza kuachia ngoma ya Enjoy hapo mwaka jana, na wimbo ambao ulifanya vizuri sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini vile vile uliweza kutrendi kutokana na mauzo yake kuwa makubwa kupita kiasi. Sasa Ololufemi maana yake ni my love, yani mpenzi wangu. Kwa hiyo Jux na Diamond wameamua kucheza na akili za Nigeria kwa sababu hii ni lugha ya Kiyoruba. Pale Nigeria wanatumia Ololufemi, maana yake ni my love kwa Kiingereza, na kwa Kiswahili maana yake ni mpenzi wangu. Ngoma hii Jux ameimba maalum kabisa kwa ajili ya mpenzi wake mpya Nigeria ambaye ni Priscilla, ambaye ameingia naye mahusiano hivi karibuni na kuweza kutangaza uchumba baada ya Jux kwenda Nigeria, lakini vile vile kuweza kumleta Bongo mpenzi wake huyu ambaye ni Priscilla, mwanamitindo kutoka pale nchini Nigeria. Ni kama Jux anaamini sana uwepo wa Diamond kwenye ngoma zake, na Mondi kwenye ngoma ameitendea haki kwelikweli baada ya kupita kama kinigeria fulani hivi, kwa sababu hata ukisikiliza mziki huu unaweza ukaona kabisa ni kama Afrobeat za Kinigeria, mziki fulani hivi ambao umepoa, una maudhui ya Kinigeria, lakini vile vile kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, kuna Kiyoruba. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaonyesha kwamba ngoma hii kabisa inalenga maeneo yote hapa Afrika, sasa Nigeria ambako mziki wao kidogo umeenda mbali kimataifa na kuwafikia watu wengi sana. Siku zote Diamond Platnumz huwa ni mtu wa kwenda na fursa, hivyo nafikiri baada ya kuona penzi la Jux na Priscilla lina trend kule Nigeria, alimshauri Jux warekodi wimbo ambao kwa asilimia nyingi utasumbua kule nchini Nigeria. Ndio maana katika wimbo huo wameimba lugha ya Kiingereza ukilinganisha na lugha ya Kiswahili. Yaani kwenye nyimbo hii wametumia sana lugha ya Kiingereza kuliko lugha ya Kiswahili, na vile vile kuchanganyia Kiyoruba ndani yake. Lengo la Mondi ni kuwaonyesha Nigeria kuwa hata sisi tunaweza kutrendi huko kwao, pia muziki tunaweza. Ndio maana Diamond aliwahi kusema Nigeria wameingia kwenye mfumo. Sio kwamba Diamond Platnumz hajui kuwa Nigeria wametuacha mbali kimziki, ila lengo lake ni kuwaonyesha kuwa tunaweza kufanya makubwa. Na wa Nigeria wamekuwa wakiwachukulia poa wasanii wa Tanzania kwa kusema kwamba wao ndo wanaweza kupenetrate zaidi katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Lakini Diamond aliwahi kusema kwamba sasa hivi Nigeria wameingia kwenye mfumo. Hii tu ni baada ya kuweza kuachia ile ngoma na Chike My Baby. Ngoma ilifanya vizuri sana kule Nigeria, ikawa trending namba 1, ikasumbua mitaani, ikawa inapigwa klabu na sehemu zote. Lakini Mondi bado hakuishia hapo, akaweza kuachia goma la Enjoy na Jux, na ngoma hiyo pia ikafanya vizuri sana hata Nigeria, ikaingia kwenye mfumo kule Nigeria, ikaenda ikasumbua mitaani kote na sehemu zote. Lakini Mondi bado akasema haitoshi, akaweza kuachia Koma Sava. Koma Sava ni mapiano fulani hivi ambayo kwa kweli imetambulisha vyema kabisa nchi yetu Tanzania baada ya kufika kimataifa, na ni moja kati ya ngoma kubwa ambayo ukubwa wake ulitokana pia na ushirikishwaji wa Jason Derulo kwenye wimbo ule, na uwepo wa Khalil Harrison pamoja na Chulei umesaidia sana ngoma ile kwenda mbali zaidi, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanajua sana amapiano. Kwa hiyo ile ngoma pia nayo ya Komasava iliweza kupenetrate vizuri sana Nigeria, na Diamond amekuwa ni mtu wa kukusanya data kutoka nchi mbalimbali kipindi akiachia ngoma yake. Kwa hiyo hiyo inamleta zaidi kuona kwamba jambo lake ambalo analifanya kwenye mziki linafika mbali. Sasa baada ya kuona penzi la Priscilla pamoja na Jux, Mondi akacheza karata zake vizuri baada ya kumshauri Jux kwamba waachie goma hili la Ololufemi, goma ambalo litaweza kupenetrate pale Nigeria. Tunafahamu kwamba mahusiano ya Jux na Priscilla yamekubalika mno pale Nigeria.
Comment zimekuwa ni nyingi. TikTok mafans mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba Jux asimuache Priscilla, na Jux amejikusanyia followers wengi sana kutoka Nigeria. Hii ni baada tu ya kutambua kwamba anadate na mwanamitindo wao kutoka pale Nigeria. Ni moja kati ya wanawake ambao wana ushawishi mkubwa sana, na hata kwenye ukurasa wake wa Instagram ana zaidi ya wafuasi milioni 2. Ana ushawishi mkubwa kuliko kawaida, japo pia Jux naye kwenye Instagram ana ushawishi mkubwa akiwa na zaidi ya followers milioni 5.6. Sasa kwa hiyo kwa kufanya hivi wanatarajia kuona ngoma hii ikipenetrate zaidi pale Nigeria, ikifanya vizuri kwenye platform zote pale Nigeria. Lakini pia hii ni kuwapa notion kwamba Nigeria, hata Tanzania na sisi pia tunaweza kufanya mziki mzuri, kwa sababu hata katika platform ambazo Jux huwa anazitumia kwenye kuuza mziki ni Spotify. Spotify ni moja kati ya platform kubwa sana ambayo inatumika pale Nigeria kwa ajili ya kuweza kuuza mziki, lakini vile vile kuna iTunes. iTunes pia ni moja kati ya platform ambayo Nigeria wana access kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ngoma hii ya Ololufemi ni ngoma ambayo italeta attention kwa sababu Ololufemi ni Kiyoruba, ni lugha ya kule nchini Nigeria. Kwa hiyo hata tu katika muonekano wa kawaida wakisikia Ololufemi Jux featuring Diamond Platnumz wanatamani kuona nini ambacho kimeimbwa humo ndani. Lakini licha ya hivyo, hata kwenye cover ya wimbo huu unamuona Jux yuko na Priscilla pale. Yaani ni moja kati ya attention kubwa ambayo Jux ameitengeneza kwa mashabiki wa Nigeria waweze kuona kwamba kumbe sasa kuna jambo kubwa katika nchi yetu limefanyika kutokana na mrembo ambaye amechukuliwa na Juma Jux pale Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni attention nzuri ambayo Jux ameifanya kibiashara kuweza kuwakumbusha Nigeria kwamba hata Tanzania na sisi tuna uwezo wa kupenetrate kwao. Sio tu kwamba wao ngoma zao za kina Burna Boy, za kina Asake, za kina Davido, za kina Wizkid zipenetrate katika nchi yetu ya Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla, Kenya, Uganda, lakini zamu hii sasa ni ya kwao kwamba kuona mtu kama Diamond ambaye wanamfahamu tayari, mtu kama Jux ambaye tayari wanamfahamu kwamba wana penetrate katika nchi ya Nigeria. Bado watu wameendelea kukubali sana hiki ambacho wamekifanya wawili hawa, kwa sababu inaonekana ni moja kati ya ngoma ambayo ina hisia, lakini tu sio kutumika kwa Jux peke yake kwa mapenzi yake. Hii inaweza kutumika hata kwa mtu yoyote ambaye ana mpenzi, wameingia kwenye mahusiano ambayo yana furaha, yana amani, mahusiano mazuri ambayo katikati yao yanaunganisha kuleta vitu chanya baina yao. Inaweza kuwa ni moja kati ya dedication nzuri sana kwao, kwa sababu ni moja ya ngoma nzuri yenye mvuto na inayotoa ujumbe sahihi kabisa. Sasa awamu hii ni Wasafi Festival inaendelea na Mondi kama kawaida tayari yuko Ruangwa kwa ajili ya Wasafi Festival, na tunaona kabisa kwamba Jux ana asilimia kubwa za kuwepo katika Wasafi Festival nyingi, yani kwenye mikoa mingi ya mwaka huu, kwa sababu mwaka jana aliweza kuhudhuria na waliperform sana ngoma ya Enjoy kwa pamoja. Round hii wameamua kujiongezea list ya ngoma baada ya Ololufemi kuingia katikati. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri ya wao kuweza kubrand ngoma yao, lakini vile vile ni fursa nzuri kwa wao kuweza kuburudisha mashabiki. Ni fursa pia hata kwa mashabiki kuweza kuenjoy na kuona ngoma hii ikitumbuizwa kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya mikoa ya hapa Tanzania kwenye Wasafi Festival ya mwaka huu 2024. S2kizzy bado anazidi kuonyesha ukubwa wake kwenye upande wa producer, anazidi kufanya vitu vikubwa. Ni hiti nyingine tayari inamkutanisha na mastaa wawili kutoka hapa Tanzania na inamfanya yeye kuweza kutambulika kimataifa zaidi. Lakini bado naye Lizer Classic anapata wasaa mzuri wa kuweza kufanya mixing kama kawaida. Amekuwa akishiriki kwenye kazi nyingi za Jux, kazi nyingi za Diamond, na awamu hii amepata fursa nyingine tena ya kuweza kuwakilisha vyema kabisa talenti yake ya kuweza kuwasaidia wasanii kwenye masuala ya kumix na kumaster miziki. Sasa mtazamaji wa ZTV, hiyo ni taarifa kuhusu Jux na Diamond Platnumz kuachia ngoma yao mpya ya Ololufemi. Nikusihi kwa taarifa nyingine zaidi usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, bila kuwasahau sponsored Us Tanzania ambao wao wanamsaidia mfanyabiashara mwenye shida ya kufanya matangazo, lakini vile vile wanakupa fursa hata ya kuweza kufanya mbinu mbalimbali za kibiashara, yani kukupa mbinu za kibiashara ili kuweza kuboost biashara yako. Hii ni ZTV.